Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemfunga kifungo cha nje cha miezi 6 aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva kwa kosa la matumizi mabaya ya ofisi, huku Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu akiachiwa huru baada ya mahakama hiyo kutomtia hatiani. Hukumu hiyo imetolewa leo na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba, ambapo amesema hakuna ubishi wowote ya kuwa dola za Kimarekani 300,000 zilikuwa zimeingizwa kwenye akaunti ya klabu ya Simba kupitia benki ya CRDB ambayo ni mauzo ya mchezaji Emmanuel Okwi. Katika hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema kwamba baada ya kuingia kwenye akaunti hiyo inaonyesha kwamba kamati tendaji ya klabu ya Simba ilielekeza itolewe fedha hiyo kwenye akaunti ya Simba ili itumike kwenye uwanja wa Bunju kuweka nyasi bandia. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kwamba mahakama imejitosheleza kwa ile fedha ilitakiwa itumike katika uwekaji wa nyasi bandia kwenye uwanja wa Bunju, lakini haikufanyika hivyo, matokeo yake zilienda kwenye akaunti binafsi ya Aveva. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kwamba fedha zote zimetumika kihalali isipokuwa tatizo lake hizo fedha ziliingizwa kwenye akaunti binafsi. Baada ya maelezo hayo, wakili wa serikali Fatuma Waziri amedai ya kwamba wana kumbukumbu ya makosa ya jinai yaliyotendwa na mshtakiwa huyo, hivyo anaiomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwake na kwa wengine wanaotumia madaraka vibaya ya ofisi. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Kuge wa Bea ameielezea mahakama hiyo ya kuwa kwa mshtakiwa ni kosa lake la kwanza, pia ni mgonjwa na amekuwa akihudhuria kliniki mara 3 kwa wiki na ana familia inayomtegemea. Katika hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema kwamba kutokana na mazingira yaliyopo ya kesi amezingatia hoja za pande zote mbili kuwa mtuhumiwa amekaa mahabusu kwa muda mrefu hadi pale mahakama ilipoona kosa la utakatishaji wa fedha halijathibitishwa. Amesema kwamba katika nukuu yake, kumpeleka gerezani kwa maana ya kumfunga itasaidia chochote, kwani watakuwa wamemfunga mgonjwa ambaye itakuwa imesababisha usumbufu sio kwa mshtakiwa tu bali hata kwa magereza na jamii kwa ujumla. Katika nukuu yake nyingine pia, Hakimu Simba amesema kwamba hata ukimpiga faini kubwa bado haitasaidia chochote, kwani asipolipa atalazimika kupelekwa gerezani, hivyo adhabu pekee inayomfaa mahakamani ni pale tu ambapo atatumikia kifungo cha nje cha miezi 6 na asifanye kosa lolote. Katika hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema kwamba rufaa ipo wazi kwa yeyote ambaye hajaridhika na maamuzi hayo. Baada ya kutoa hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema kwamba rufaa ipo wazi kwa yeyote ambaye anataka kupinga maamuzi hayo. Katika kesi ya msingi, Aveva anadaiwa kutumia vibaya madaraka yake kwa kuandaa fomu ya kuhamisha fedha ambazo ni dola za Kimarekani 300,000 kutoka kwenye akaunti ya Simba iliyopo katika benki ya CRDB Azikiwe kwenda kwenye akaunti binafsi ya Aveva iliyopo katika benki ya Barclays. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea mahakamani. Mwenzangu ni Ino TZA.